Maandiko ambayo naongelea, siku moja baada ya Daudi kumuua Goliathi, Sauli alianza kuwa na maswali mengi. Mbona huyu mtoto amefanya jambo ambalo lilikuwa linanishinda? Akawa na mpango wa kumuua Daudi. Akamwambia uzi ogone mba mwa. Na mba mwa Sauli twali mnendo mwana wa Sauli ulangwa Jonathan. Jonathan naye akawa rafiki wa Daudi. Wa Daudi yagona mba mwabo, Jonathan yabukula zingubo zizye nawola Daudi nebekezi kogende kuzie. So gadukanga ing'inga baba niyikana banga mang'ana Jonathan yahula mazi abola Daudi umane baba yakubanga na babanyi na babanyi nenengo bole babana bandu bakubangira Nyasaye alabika mu Jonathan barabana benya bakumala, lakini ripoti itafika. Bwana libole haleluya. Katika mipango za adui Jonathan alipatikana ndani. Wakati wanadamu wanapanga, Mungu ataweka mjumbe pale. Wakimaliza kupanga, utapata habari. Yesu asifiwe. Wakimaliza kuweka mitego, utapata habari. Yesu asifiwe. Simwama na bandu babangira abandi amang'ana. Hey, bandu bikala bamoloma bamala. Nuduka babe baseka bayanza. Mwama n'ubuyanzi kwanza wo bandu bakali. Afadhali umundu musaza nakucheliza umundu omudwire libega. Nazo umundu mukali aruwa kuyibe kumukali wache. Namucheliza yira namukumbela kandi ya namukumbela. Naza agamuluma njina madinyu. Wewe huwezi jua, unafikiria amekupenda, kumbe amekuchimbia shimo. Nataka nikuambie usijali, hata akichimba shimo Jonathan atapatikana na wewe utapata habari. Huyo analiwole haleluya. Jambo lingine, huyu Jonathan akawa rafiki wa ukweli wa Daudi. Ndugu zangu, mruhusu niwaambie kuhusu rafiki. Mwigada mbe na balina. Kali mbola na mangana bagavira, lakini siri yako inajulikana nje kwa sababu ya rafiki yako. Ibugana liwole haleluya. Maneno yako watu wanayajua kwa sababu ya yule ambaye anajiita rafiki yako. Yesu asifiwe. Kupata rafiki kama Jonathan na Daudi si rahisi. Marafiki wa siku hizi mnacheka nao, nao ndio wanakupangia mabaya. Mnakula nao, nao wanakuchimbia shimo. Unatembea na yeye na anaambia watu. Siku nyingine mimi nikiingia katika divine nikajipata niko kwa upinzani maeneo ya Manyata. Sasa ikawa tunavurugana, askofu akawa na mpango akugumira kubike mugate kunya muda balanga Ukiru Elija, yeye akatuacha akarudi Boyani, tukabaki. So akaenda polisi Mbale akaandikisha kwamba nimekuwa assaulted, nimepigwa na watu ambao nawajua, nimevunjwa mkono, nimevunjwa ubavu. Sema majina, Kiraka Samuel, John Mutange na wengine. So ikawa nina window na maskari, mimi sijui. So siku moja tunatembea Mbale pale numulina wao wenda talili talili dali kwa sababu ya heshima. Kumbe wanaongea na maskari, mimi sijui. Kwa karugu kwa Mbale nambola nanziko lumkane tuyigunga amba kugendeza kubirenge galaha kweleka mulongele uzikuza igunga Ugana libole haleluya. Mimi nikaona huyu ni rafiki yangu na komenwa kuziza adale leka kugende, kumbe anawaambia kuruchi Mbale hai peleka ulwenalla echatumika sana zali zingida boda boda izingida kwizingida zisule inyuma sibaka ndala nisingire yende yende. Wewe ndio Kiraka na nze ndio mimi. Una jambo la kujibu? Nanze jambo gani? Unamjua Elijah Olembo? Nanze namjua. Utaongelea mbele. Nanze mbele ni baona utatembea ama tuweke mbingu. Sema haleluya. Numanye kutwa nizibulwa kalili kutulia inanga kudala. Lera basaza baduchi bandeba utatembea Ama tuweke pingu. Nanzi pingu da, muleke ngende. Yule aliyeniweka kwa mikono za askari ni rafiki yangu. Twali kutwa kunywa chai wabo, nikogenda kuziza wa mbali. Kikulacho ki nguoni mwako. Bugana libole haleluya. Rafiki yako ndiye adui yako. Ndiposa jamaa mmoja akaimba, rafiki yako adui yako. Sasa leo niko kati ya nyika. Bwana Yesu asifiwe. Kupata rafiki, ndugu zangu, nakwambia ni maneno. Mtahubiri na ndugu yako, kumbe anakupangia. Mtatembea na ndugu yako, kumbe anakufungia. Rafiki mwema ni Yesu. Ninu mulahi ni Nyasaye. Ninu mulahi ni Nyasaye. Bugana libole haleluya. Daudi akakaa katika nyumba ya Sauli. Sauli akaona ninampangia simpati. Dikulala mwoyo mbi gwali gwabe mu Saulo. So mwoyo mbi nigwakanga, Daudi yamukubiranga ijita. Gamanya kandi ijita lomba mwoyo mbi gogeha. Yandondola ijita galaha, ijita galaha, umwoyo mbi gwike Saulo gase. Kweli dikula nadondola ijita, Saulo nabola, huyu kijana nimemtafuta sana. Akachukua mkuki na lengo amutozere kwiliji. Daudi akuzi. Ye, Daudi aze nijita, ilitimu niliza. Akahepa. Watakulenga hata na mshale, lakini Mungu atakupenga. Bugana libole haleluya. Watapanga hata mishale, watapanga wakuangamize, lakini kama una kibali hawatakufikia. Kama una kibali kitaenda kando. Ilitimu liazia kando. Yesu asifiwe. Birwazi. Amatimu gabula kuza dani. Nabuza nobe na kibali, galazia kando. Bandu ba Mulenda alibugana, matimu gabula kuza dani. Mbugele gaze. Nabuza galazizanga, gaduza kando. Maana una kibali. Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali, hata wacha majina makubwa. Kibali cha Mungu kikutetee. Daudi kilichomtetea kilikuwa ni kibali. Marafiki walimkataa, ndugu zake walimkataa, hata wazazi wakamtenga, lakini kwa sababu ya kibali cha Mungu, adui hakumfikia. Saulo naduka abundu, nala ngeli siku nala dani, nambola hamba kijana, weza omukana wawe uyu, abe omukali obo, muzi komenya naye. Daudi nahenza kija kali kakalayi kakili. Namira mate nakola, kena kakana bulahi, nzibugulize nako. Lidiku lyaduka, gangoloka nga nomukana uyu zayibulaku. Daudi nambola nina uyu dawe. Nambola, oh, uzu uyu, kabugula omukuzuzu uyu. Daudi naza omukuzuzu nakola, wenu uyu. Nitali omwami. Nze nomuleka. Manduze izisendi zyandeta obukwi. Mwami nambola, nena obukwi dawe. Nabuza nena uzi ku Bafilisti. Kija lwene la Israeli bakubana na Filisti. Obugula amagodo g'Abafilisti 100 ondetere. Yaani anamaanisha aende apigane na Wafilisti wamuue. Nimuhulira bulahi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtu anaweza kupea kazi ngumu, lakini ni ngumu tu kibinadamu. Kwa Mungu yote inawezekana. Maandiko ya Baba yanasema, Daudi akasema, Mungu wenu namulete na magodo 100 g'Abafilisti ongoni. Ma Daudi nabukula lubangi kibabi, nabola balina bebe mbeleke. Bulwani bwa kuhamba. Naduka yera nakuya omundu natema, nakuya undi natema, nameda undi natema. Niduka inga gamanya amekata Wafilisti 200. Abitizi. Bugana libole haleluya. Nabukula magodo 200. Naleta Sauli nambola, we nanji 100, nabuza obe babu mulahi, goleta magodo 200. Bugana libole haleluya. Nataka nikwambie, hata adui akikupea mtihani, utamshinda mara mbili. Maana unamtumikia Mungu aliye hai. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uligananya na Sauli, yali ndi nimemtuma amagodo.
Jambo yite bulaba mwite. Nataja magodo 100, yaleta magodo 200. Hakuna jambo ngumu, ndugu yangu. Ukiwa na kibali cha Mungu, wewe ukiwa na kibali cha Mungu, hakuna jambo ngumu. Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Mungu anatengeneza nafasi mahali ambapo wanadamu wanaona hauwezi. Kwa Mungu yote inawezekana. Yesu asifiwe. Akaleta magodo 200. Limanya Sauli hana lingine. Umukanazi. Magodo anyo. Umulia magodo. Yesu asifiwe. Naongea kuhusu kibali. Haya mambo yote Daudi ameyafanya kufaulu kwa sababu alikubaliwa na Mungu. Nataka nikwambie, wacha wanadamu wakukatae, lakini ukubaliwe na Mungu. Yesu asifiwe. Kuna wanadamu hata hawakupendi. Wacha wanadamu. Kuna kali hango homenyi, bakuyanza ho dabe. Ulakuza mang'ana ni gabita. Wacha wakae, lakini ukubaliwe na Mungu. Wacha wakukatae, lakini Mungu akukubali. Bwana, haleluya. Mwanadamu akikupenda, atakupea nini? Buyanzi bwa bana babandu nubwing'inga nge keke. Mapenzi ya wanadamu ni ya muda mchache. Ninyi wote mshaipendwa. Wala mnya babosi. Mwayanzweku. Wewe unakumbuka ukiwa msichana ukitongozwa? Kuna mwanaume hata amekuja kwenu, kali bamsundula marondo, nabeza muluga galinda ibe. Bugana libole haleluya. Yakukuyanza, abola ndula hano bujira uyu dabe. Hata haja ndogo yaza kuye, abeza mukiza chilibonya chiling'ani, alinda zisiduki. Malaho nonoka yakoleta. Baada yokuleta, ilisu akolombamba, ibiratu akugulamba, ingubo akugulamba, igasi nukukibuliza za bana. Bugana libole haleluya. Lakini utahenzi, akibuliza abana nagukuya. Si kuna wanaume sampuli hiyo? Mapenzi ya wanadamu yana mwisho, lakini kuna mapenzi ya Mungu. Kali umusaza nagusura, Nyasaye abeho. Kali nagotenga, Nyasaye abeho. Bugana haleluya. Wewe uwe na kibali cha Mungu. Wanadamu wanabadilika. Wanadamu wanabadilika. Mapenzi ya wanadamu ni ya muda tu. Ikifika mahali, ni bano kuibe cha wena, bakoleka. Daudi alikataliwa na wengi, lakini alipendwa na Mungu. Alipata kibali na Mungu. Wanadamu watakupenda kidogo, kesho watakukataa, lakini kunaye Mungu. Akikupa kibali, na banola nusisagila, na banola nusisagila, na banola nokomera. Amen. Kwa wena wanu mbe hano, hata wengine mnaishi tu kwa umaskini. Na handi wo mwatulu butujiveyo. Ibakohenza we si kitu. Kainogendi birenge byere, nabuza nobe na Nyasaye, haina maneno. Kibali cha Mungu kinatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu. Olakali mumunyi, kutangira mu yellow, zinzakanyu, isindafu, kulakashinu mutu. Mtachomeka na moto. Muganda na mwikala mulibugana lala. Lakini mnachimbana wenyewe kwa wenyewe. Mnasukumana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Moto itawachoma. Kulukula kabisa. Njimba wala bandu ba Nyasaye. Kibisi. Mutata gado lwanili wenu bole balendi ubudalegita, ubundi ki, lwanazo nole kibali cha Mungu. Kira kwasi bindi ibi byosi. Bandu baligalaza yana nutula ya. Nibigala yana nutula ya. Maana una kibali. Yesu asifiwe. Wale watu ambao wako na kibali.
Kibali hata hawezi ombaomba. Kibali kinakupa kile utakula. Nobe na kibali. Ibugana haleluya. Ukiwa na kibali ogona nenzara da wezi bandu bala balichukulya ekeleha mbuyu ambere nabuza baja musibitali babola oleka mavuta, oleka mmere, oleka inama na yibe kindu chosi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kibali. Yaani uli sendi nazo ulize myogo ogona, uliza amabwoni ogona, uliza umukone ogona, uliza amapera ogona. Hiyo ni kibali. Bandu balize bikula bibimwa, bandu bagona musineti ibe kale netobe nayo da izisuna zikola za round about kuyibe nebo chamugamba ogenda zikibiri chumu wusa wuseza kwa sababu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu hakiangalii ukoo. Kibali cha Mungu hakiangalii masomo. Kibali cha Mungu. Bwana haleluya. Biki mmoja. Biki mmoja. Kubira sala makono ndi. Ukiwa na kibali, wanadamu watakutenga ndio. Wanadamu watakukataa ndio, lakini Mungu hatakukataa. Kainogenda kubirenge babitani bakubira madoshi Nyasaye abeho mama wikale mudoka gugo sababu ya kibali cha Mungu, sababu ya kibali cha Mungu, sababu ya kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yosi ni kibali, kibali cha Mungu. Babole, watu hawakupendi, hata watu hawakutaki, hata wakipanga mambo yao hawakuiti. Mowoleke nowoleza mangana gazeza.